Zinasema kwamba mpaka sasa hivi ameshasajiliwa ndani ya klabu ya Young Africans Sports Club, lakini lazima umpe sifa kubwa kulingana na kile kitu ambacho amekuwa anakifanya, kwa sababu umri alionao una kwamba ni umri ambao unaruhusu ambao anaweza akacheza ile basic modern football au mpira wa kisasa, na hicho ni kitu ambacho tumekuwa tunakizungumza. Kwa hiyo cha kwanza unaona kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, ana deserve kuweza kucheza katika ligi ya NBC Premier ambayo tumekuwa tunaizungumza, ligi namba 5 barani Afrika, au ukiwa unatafuta miongoni mwa ligi bora 5 barani Afrika lazima uizungumzie NBC Premier League. Lakini pia unaona kwamba Young Africans Sports Club wanamhitaji kwa kiasi kubwa Balla Moussa Conte, timu yote ambayo akienda basi unaona kwamba ana asilimia kubwa kuweza kuonyesha ule ubora ambao amekuwa nao, maybe peak performance ambayo tumeona naye akiwa kwenye michuano ya kimataifa, I mean CAF Confederation League Cup au kombe la shirikisho barani Afrika, ule ubora ambao amekuwa nao. Lakini pia hata kwenye klabu yake maybe ambayo amekuwa anaichezea SS Sfaxien, unaona kwamba ni kiungo ambaye ameonekana kuwa bora, kwa sababu Yanga anahusishwa maybe mtu kama Aucho kuweza kuondoka, japokuwa bado haijawa taarifa rasmi, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwenye eneo la viungo pale kwenye midfield una mtu kama Aridi Aucho ambaye mpaka sasa hivi yupo, Duke Abuya ambaye mpaka sasa hivi yupo, Mudathir Yahya Abbas ambaye yupo, Aziz Andabwile pia ambaye anaweza akacheza as a midfielder. Kwa hiyo bado unaona kwamba ni wachezaji ambao wanaweza wakatengeneza ile maybe double pivot kwa kiasi kubwa kulingana na mwalimu wa Yanga yeyote ambaye akija katika klabu hiyo.